Usijali. Take heart. Yeah, tafadhali.
Sasa nikashindwa nitamfanya aje. Hizo maneno hadi haziwezi toka kwa mdomo wangu, ile tu nauliza tu kama nimenyenyekea sana tu kwa Mungu, Mungu tu aweze kunisamehe juu kitu tu yenye nimefanya hadi siwezi jaribu kutaja hapa kwa kamera juu nilikuwa nimefika tu mwisho. Usijali venye nilifanya, lakini nilifanya hivyo tu ndio iwe funzo kwa watu wengine.
Ni kitu labda hata kama ni chini ya kamera, mbele ya kando ya kamera unaweza nielezea ama unaweza fanya nione maybe.
Naweza penda tu tuende ukajionee juu hadi saa hii
Unajua huyu ndanda na hata unajua hii nyumba yake mfalme.
Hey. Ndiye Bwana.
Mungu wa rehema, ulimpatia hii nyumba na ukampatia hii ndoa ukiwa na kusudi.
Yes. Ndiye Bwana.
Baba, mchana wa leo katika jina la Yesu tumekataa kila mipango, tumefunga kila vifungo, tumevunja kila roho katika jina la Yesu.
Hey. In the mighty name of Jesus. Tumekataa na tunaharibu mipango yote katika jina la Yesu Kristo wa
Ombe tusameheni tu tafadhali, tafadhali.
Mm? Mm-hmm.
Mimi hii kitu sitarudia tena na nitaokoka.
Na hii si ni aibu sana Baba Njoki, kuliendaje?
Sitarudia tena.
Mhm.
Ya mtu huwa anafanya general cleaning.
Mhm.
Sasa wakati nilikuwa naosha nikaipata, nikauliza mzee, kaniambia hajui imetoka wapi, labda panya
Mhm. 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 Ukauliza mzee akasema
ni panya ameleta.
ati ni panya ameleta. Nguo umesema ni nguo ya aina gani?
Nguo ya ndani ya msichana.
Nguo ya ndani ya msichana. Ukaichukua ukapeleka wapi?
Hiyo ndio nilipelekea mganga.
Baada ya alitenda miujiza mahali popote alienda. Kwani hizi
Hizo ndo hizo ulifanya nini?
sasa ulipewa kwa waganga? Hizi ndio ulipewa kwa mganga?
Sasa nilipewa.
Mama Njoki. Ehe.
Yes, my people, sijui kama kamera wangu anawasha hiyo kitu. Oh, yes. Thank you for tuning in once again. Ndio tunafika huku. Kuna mapastors hapa. Kazi lazima ichape. So guys, tuna
Karibuni tena, hapa ndio nyumbani na tumefika.
Asante.
Tunaweza anza kwa maombi.
Tunataka kushukuru, tuombe ili tukaweze kuanza na tutaweza kumwona Mungu. Baba wetu wa uzima, kwa jina la Yesu tunakushukuru.
Mm. Oh yes, Lord.
Asante kwa sababu ya safari ya kukuja katika hii nyumba ya dada yetu.
Oh yes, my God.
Bwana, tumeleta hii nyumba mikononi mwako, twaitakasa kwa damu ya Yesu.
Dear Bwana. Oh yes.
Tunapoenda kufanya hii kazi ambayo umetutuma hapa watumishi wako tukaweze kuifanya, tunaomba Mungu ukatupatie nguvu tena ukatupatie na mamlaka, ukatuwezeshe kutumia jina la Yesu hata kufungua kila vifungo na hata kufungua kila milango katika jina la Yesu.
Dear Bwana. Yes. Yes. Mm. Dear Jehovah. Oh yes, in the name of Jesus. Yes. Katika jina la Yesu.
Mungu, tunaomba ututangulie.
Ndiye Bwana.
Tunaomba Bwana utujaze na moto wako.
Tujaze na moto wako katika jina la Yesu.
Tunaomba Mungu tujaze na nguvu zako katika jina la Yesu.
Yes, Lord, in the mighty name of Jesus.
Kila kitu tutakachokifanya mahali hapa kilete utukufu katika jina lako.
Yes. Ndiye Bwana, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu twaomba na kuamini.
Yes. Amen. Amen.
Yes.
Mm.
Madam, sasa tumefika huku.
Yes. Nimeshukuru sana na sitawacha kuwashukuru juu mmekuwa na mimi kuanzia mwanzo.
Yes.
Sasa naomba tutimize hii maneno leo na Nataka niwaonyeshe kwenye hao watu wako ndio ikuwe enough evidence hata kwa watumishi wangu.
Okay.
So wako hapa, mnaweza tu karibia kidogo.
Naweza inua hivi. Saidie.
Ehe.
So ndio hawa watu na hapa ndio wako.
Ningependa tu kuuliza swali, Mama Njoki.
Niulize.
What happened ndio kaenda hivyo kumeenda?
Kulienda hivyo juu nilikwambia nilienda kwa mganga. So hii ndio mambo yenye imefanyika.
Baada ya wewe kwenda kwa mganga?
Hii ndio matokeo. Ndio, haya ndio matokeo.
Kwani ulipatiwa nini kwa mganga?
Na vitu nilipatiwa, nikaambiwa niweke mahali nitaeka hapo tu ndio watakuwa wameshikania, lakini sikukuwa nafikiria wanaweza kuja kwa nyumba, so niliweka tu chini ya kitanda.
Sasa okay, kwa hivyo uliweka chini ya kitanda. Kwa hivyo vile tutafanya, tunaamini Mungu na jina la Yesu ndilo lililo na nguvu na uweza katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nataka tu tuone neno tu, ni sababu tunaamini neno la Bwana lililo na nguvu na uwezo, jina lililoshinda majina yote.
Amen. Amen. Amen.
Nataka tutainua hilo jina, ni sababu limeshinda majina ya wachawi na waganga na washirikina.
Yes. Amen.
Kwa hivyo tunaamini vile tumekanyangisha miguu yetu mahali hapa kama watumishi wa Mungu, tukilinena neno hili la Bwana, hakika mambo yote yatakuwa na suluhisho
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu. Hii neno linasema in the book of Philippians 2 and verse Wafilipi, kitabu cha Wafilipi mlango wa pili kutoka hapo 9. He was humbled and walked the path of the obedience all the way to death. His death is on the cross. For this reason, God raised him to be the highest place above and gave him the name that it is greater than any other names.
Amen.
And so in honor of the name of Jesus, all begins in heaven and in earth. Kwa hivyo hapa tunaona baada ya Yesu Kristo wakati alisulubishwa pale msalabani na baada ya kufufuka alipewa nguvu na mamlaka.
Amen.
Na jina la Yesu ni jina lililo na nguvu na uweza, ni jina limeshinda majina yote.
Amen. Amen.
Hata wachawi na waganga na washirikina wote watabao katika hile jina.
Amen.
Kwa hivyo tunajua vile tumekuja mahali hapa, tutaliitia hilo jina na mambo yatatendeka mahali hapa, na watu watajua kuna Mungu ambao anatenda miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Ni sababu yote yanawezekana kupitia jina la Yesu Kristo, jina lililo na nguvu na uweza.
Amen. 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 Amen.
Kwa hivyo tunaamini jioni ya leo yale mambo yatatendeka katika hii nyumba yatakuwa ushuhuda katika ulimwengu mzima, watu wakajue kuna Mungu anatenda miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Ni asante Bwana, ni sababu wakati wote tunapokuita hakika unaitika na kutenda miujiza.
Amen. Amen.
Tunaamini jioni ya leo Yesu Kristo, wewe uliyefufua hata Lazaro, tunaamini jioni ya leo unaenda kujidhihirisha mahali hapa, unaenda kuonekana mahali hapa ukitenda miujiza katika jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo ninataka tuamini Mungu. Mama Njoki, unaamini ya kwamba Bwana anaweza?
Hakuna jambo linamshinda.
Ehe, Tuamini, Pastor.
Yes.
Unaamini?
Ninaamini.
Ni sababu hii ni maombi tunaenda kushikiana.
Yes.
A prayer of together.
Yes.
Na maandiko inasema ya kwamba kile tutafunga hapa duniani hata mbinguni kitafungwa, na kile tutafungua hapa ulimwenguni hata mbinguni kitafunguliwa. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba the God, the Father, the Son and the Holy Spirit, they are in our midst. And whatever that you are going to agree, it will be done in heaven in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo nataka tuamini na tutaomba na miujiza yatatendeka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yes, Pastor.
Yes.
Yeah, nataka tuamini na tunaamini tuombe na Bwana atatenda miujiza.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Kwa hivyo nataka we believe in prayers.
Yeah.
Yes.
Amen.
Yeah. Tushikane mikono, tuamini na tunajua nguvu za Bwana ziko mahali hapa.
Amen.
Na Bwana atatenda muujiza.
Amen.
Kwa hivyo sijui tutanyosha mpaka mikono yetu mahali pale. Baada ya kuomba maombi ya pamoja, tutawawekelea mikono tukiamini ya kwamba Bwana ataonekana mahali hapa katika jina la Yesu.
Amen.
Pastor, tuongoze hata nawe kwa maombi na Bwana atatubariki.
Acheni tuombe. Baba wetu wa uzima, kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Tunakushukuru kwa sababu maandiko inasema tukiwa na imani, jambo lolote tutakalo kuomba utaweza kulitimiza.
Oh, yes. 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 Yes, Lord.
Nasi jioni ya leo watumishi wako tuko mahali hapa ili tuliitie jina lako.
Yes.
Asante Mungu wetu kwa sababu unajua huyu ndana na hata unajua hii nyumba yake mfalme.
Hey. Ndiye Bwana.
Mungu wa rehema, ulimpatia hii nyumba na ukampatia hii ndoa ukiwa na kusudi.
Yes. Ndiye Bwana.
Baba, mchana wa leo katika jina la Yesu tumekataa kila mipango, tumefunga kila vifungo, tumevunja kila roho katika jina la Yesu.
Hey. In the mighty name of Jesus. Tumekataa na tunaharibu mipango yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, tunaomba moto wako.
Oh, yes. Yes.
Bwana, tunaomba malaika wako.
Oh, yes, in the name of Jesus.
Bwana, tunaomba nguvu zako zikadhihirike mahali hapa.
Oh, ndiye Bwana. Ndiye Jehova.
Wewe Mungu mtenda miujiza, ukatende leo, ikajulikane duniani kote.
Yes. Jidhihirishe Bwana, ukatende miujiza. Yes.
Mungu unaweza ukatenda, watu wakakutukuze, ukaaibishe kazi zote za giza katika jina la Yesu.
Ndiye Bwana, katika jina la Yesu. Yes, yes, Lord, yes. Yes.
Mchana wa leo Mungu wetu, tunaomba muujiza utendeke.
Yes. Yes. Muujiza wako Bwana ukatendeke katika jina la Yesu Kristo.
Tuongezee imani Jina la Yesu.
Yes.
Asante Mungu wetu, utukuzwe na uinuliwe.
Ndiye Bwana. Hey.
Asante Mungu maana unaenda kuwafungua.
Ndiye Bwana. Yes.
Asante Mungu maana muujiza unaenda kutendeka.
Yes, ndiye Bwana.
Asante Mungu kwa maana tunakuamini katika jina la Yesu Kristo.
Ndiye Jehova. Oh yes, in the mighty name of Jesus. Yes, my Father.
Asante Mungu, uinuliwe kwa sababu ya matendo yako mahali hapa.
We thank you, Jesus. We worship you, oh God.
Mungu jitukuze na tukuone katika jina la Yesu.
Uinuliwe Bwana na hata utukuzwe milele. Bwana ni asante, ni sababu tunakuita Bwana na unasikia na kutenda miujiza.
Asante Mungu. Asante Bwana. Ni katika jina la
Bwana Yesu ni asante. Wakati Mungu wa Israeli, Paulo na Sila wakati walikuwa katika gereza, minyororo ya gereza ilikatika.
Yes. Yes.
Tuna declare Mungu wa Israeli jioni ya leo, all the chains have been broken in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes. In Jesus' name. In the name of Jesus.
Unaenda Bwana kutenda miujiza na hawa watu Bwana wataokoka, waseme kweli kuna Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Asante. Yes. Watakutumikia katika jina la Yesu.
Bwana ni asante, utajidhihirisha na kuoneshana muujiza usiku wa leo, jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Thank you. Yes. Jesus' Jesus' name.
We thank you, Lord, and we worship you, oh dear Father, in the mighty name of Jesus do we pray and believe.
Thank you. We worship you, Lord. In Jesus'
In Jesus' mighty name.
Amen.
The powers of darkness, nguvu za wachawi na waganga na washirikina, tuna declare hazina nguvu wala uweza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Yes. Na waganga kwa jina la Yesu. Jesus' Kwa jina la Yesu.
Bwana ni asante, unaweza, unaweza Jehova, ni sababu jina lako Yesu Kristo lina nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu. Yes.
We declare separation of these two people in the mighty name of Jesus.
Jesus' name. Yes. In Jesus' Yes.
Intervene right now, oh Lord. Intervene right now in the mighty name of Jesus.
Intervene, oh God. Jesus.
Tenda miujiza Bwana, jidhihirishe Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Jesus Asante Yesu.
Bwana tumekuita, tenda muujiza Jehova. Ni asante Mungu wa Israeli, ni sababu Bwana hakika tumejua.
Asante Yesu. Asante Mungu wetu. Yes.
We pray and believe in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, and we believe, we say amen, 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 amen.
Yes.
Yes.
Nataka tungevutiwa kiti nyuma ili tukaweze kuwawekelea mikono, tukijua nguvu za Bwana zinatenda miujiza mahali hapa. Tuweze kuvutiwa kidogo, tutie kiti kidogo nyuma, na ndio tukaweze kuwawekelea mikono. Ni sababu tunajua hakika mikono hii Bwana ametupa na nguvu na anointing. Tunaenda kuwawekelea mikono na hakika Bwana ataonekana. Mtumishi, kuja hapa Pastor. Baba Njoki.
Pastor, naomba tuombe, tusameheni tu tafadhali. Tafadhali, mimi hii kitu sitarudia tena na nitaokoka.
Na hii si ni aibu sana Baba Njoki, kuliendaje?
Sitarudia tena.
Msichana, na wewe unaitwa nani?
Kadogo.
Kadogo. Lakini unaona hii na ninaona wewe ni msichana mdogo. Naona wewe ni kama mtoto wangu. Unajua hii ni mambo mabaya na aibu sana.
Hatutarudia tena Pastor.
Mtakubali kuokoka?
Eh, kabisa.
Lakini mtumishi, hebu njoo kidogo, kuna mambo nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kabla kuwaombea.
Tafadhali tunaomba.
Nasikia ndani yangu, wakati ulienda kule kwa mganga, ulipewa nini?
Kuna nguo moja nilipeleka, nilipata huku kwa nyumba na
Ukapewa, sorry for that. Ukapewa nini? Ati ulipewa nini?
Nilipata huku kwa nyumba. Na wakati niliuliza mzee, nilikuwa naosha venye mtu huwa anafanya general cleaning. Sasa wakati nilikuwa naosha nikaipata. Nikauliza mzee, kaniambia hajui imetoka wapi, labda panya.
Ukauliza mzee akasema
Ni panya ameleta.
Ati ni panya ameleta. Nguo umesema ni nguo ya aina gani?
Nguo ya ndani ya msichana.
Nguo ya ndani ya msichana. Ukaichukua ukapeleka wapi?
Hiyo ndio nilipelekea mganga.
Baada ya kupeleka huko mganga akakwambia aje?
Akanipea na vitu zingine, akaniambia nikuje niweke chini ya kitanda na niseme maneno.
Chini ya vitanda na useme maneno. Uliambiwa useme maneno magani?
Akaniambia niseme vyenye vyote watafanya, hata kama ni hapa kwa nyumba ama mbali, washikane.
Kitanda uliambiwa uweke chini ya kitanda gani?
Ya hii kitanda yangu.
Oh, uliambiwa uweke kwa hii kitanda yako. Na ndio kwa maana wamekuja kushikania hapa kwa hii kitanda ya nyumba yako. Wewe haukujua ya kwamba watakuja kushikania kwa kitanda ya nyumba yako.
Sikukuwa nadhani hivyo.
Ulifikiria ni kwa lodging ama ni kwa msichana?
Ndio.
Sasa ikawa ni kwa nyumba yako.
Eh.
Nauliza, unaweza nitolea hizo vitu? Eh? Usikuwe na shida Mama Njoki, si umesema unataka mume wako afunguliwe? Si ulisema umewasamehe? Kwa hivyo sasa
Tafadhali Mama Njoki, hatutarudia tena.
Baba Njoki, ati unasema nini?
Hatutarudia tena, tutaokoka.
Mtaokoka.
Eh.
Ndio hiyo.
Mwambie tu atusamehe.
Unaona siku za mwizi ni 40 Baba Njoki. Sasa ona aibu zile mnafanywa.
Tafadhali sitarudia tena.
Mama Njoki,
Mwambie sitarudia tena.
nasikia vile mzee anasema Baba Njoki.
Nasikia.
Yes, ya kwamba hakika amesema uwasamehe.
Sitarudia tena.
Msichana mdogo, umeniambia unaitwa Kadogo. Na wewe unasema nini?
Atusamehe.
Ah, awasamehe. Utarudia siku ingine. Umesoma lesson. Mama Njoki.
Lakini kwa nini walinifanyia hivi?
Pole pole Mama Njoki. Nimesema pole, tusamehe tu.
Mama Njoki, nitolee hizo vitu.
Tusamehe tu Mama Njoki.
Ni sawa sawa.
Acha nisongeshe hii kidogo.
Nisogeshe hiyo kiti kidogo ili nikaweze kupata nafasi. Nisogeshe. Sawa sawa. Mama Njoki, hebu nitolee hizo vitu ili tukaweze
Kuma hiyo side.
Tafadhali mwambie tu tusamehe tu.
kuomba. Mama Njoki,
Hiyo ni aibu kuzitoa.
hapana, usisikie aibu sababu Ni wewe umekuja siku ya leo ukanipata kanisani ukasema ya kwamba ungetaka mume wako aweze kufanya nini? Kukombolewa. Kwa hivyo usisikie aibu. Kwa Bwana hakuna aibu.
Mbele ya watu wote mtumishi.
Toa tu, usisikie aibu. Hakuna aibu kwa Mungu. Ni sababu yote umesamehewa dhambi. Ya kale imepita. Yes, mume wako na yeye amekiri, kadogo na yeye amekiri. Kwa hivyo usione ulikuwa wewe unaenda kutafuta usalama, lakini sasa ikaenda hivyo vile kulienda, ni sababu ulikuwa unatafuta usaidizi kwa mganga, lakini imekugeuka. Lakini sasa usione aibu, toa. Ni sababu tayari umesamehewa dhambi zako. Toa tu, toa tu, jitie moyo Majoki.
Tafadhali tumwambie tu atoe.
Toa tu, sababu unataka, si ungetaka mume wako? Eh? Si unataka mume wako? Aya basi toa tu. Toa tu ndio tuweze kuomba. Mama Njoki, nataka utoe hizo vitu.
Sawa.
Toa, toa, toa.
Nina shida.
Yes.
Acha nitafute kwenye niliweka juu siwezi kumbuka.
Mungu atakusaidia, utasiona tu.
Huku hakuna.
Hey, utaona Mama Njoki, sababu kama unataka mume wako afunguliwe. Si ni wewe umesema unataka mume wako afunguliwe? Na si ni wewe uliweka? Tafuta mahali uliweka. Hatuna haraka, tafuta. Jaribu kufikiria kama ni kusahau, unasahau mahali uliweka. Ama ilibebwa na panya.
Pastor, hii itawezekana?
Itawezekana. Kwa mambo zote itawezekana, ni sababu Yesu yuko mahali hapa na ako na nguvu na uweza. Ikiwa alifufua Lazaro ambao walikuwa wamekufa na amemaliza siku 4, kuna nguvu katika jina la Yesu. Sisi tumebeba Yesu ule mkuu, tukiwa mahali hapa tunadhihirisha Yesu mkuu. Kwa hivyo tunajua Yesu Kristo mahali popote alienda alitenda mema, alitenda miujiza mahali popote alienda. Kwani hizi
Hizo ndo hizo ulifanya nini?
Hizi sasa ulipewa kwa waganga? Hizi ndio ulipewa kwa mganga?
Sasa nilipewa.
Mama Njoki. Kuna mambo. Tumishi, kuna mambo.
Tunaweza kaziangalia hapa hivi.
Sasa hii tunaweza ziangalilia hapo tuwekelee.
Okay.
Sasa hii ni ile kitu inakuwaga kwa baharini.
Hebu kuja Mama Njoki.
Haya ya ya ya. Jioneeni mambo. Hii ni ile tunaitaga sheri ya bahari. Na wachai kweli wana mambo. Sasa ni nini hii imewekwa ndani? Si tunaweza Hapana, wacha nitoe.
Nataka nikutole.
Mimi nikiwa mtumishi wa Mungu tunaonaga mambo, maneno ziko. Sasa ni nini hii imefukiwa ndani? My God. My Lord, this is very serious. Na kweli wachawi wako na mambo. Sasa hii nayo inakaa ni kama kalamu, sijui ni kama kalamu ama nini. Sasa hii ni nini imefungwa? Mtumishi wa Bwana.
Hii ndio inaitwa ilisi.
Hii ndio hilisi sasa.
Hizo ndizo vifungo zile wanadamu wanafungiwa na shetani.
Oi, oi. Sasa hizi uliambiwa zinafungwa hivi. Ulikuwa tu umesimama hapo zikifungwa Mama Njoki. Wachawi wanakuaga na mambo. Waganga.
Na wewe Mama Njoki, kama wewe ni mshirika, mbona ulikubali kufanya kitu kama hii?
Ai, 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 ai. Mbona?
Ni hasira.
Na wachungaji wako tuko.
Ni hasira.
Singekuja tuombe.
Singekuja tu tuombe. Na mnafanyisha kwa
Niliona maombi haiwezi fanya kazi.
Na shetani kweli anafanyisha watu kazi baya.
Hebu fungua tuone.
Sasa hii ni nini?
Sifungue tuone.
Haya, haya, hebu jioneni mambo. Hebu mjionee mambo. Haya, hii ni nini sasa? Haya. Hii ni nini? Haya, haya, hebu jioneni. We.